Hivi swala la msanii kuwa na ngoma nyingi ambazo bado hajazitoa alafu akawa nazo tu ndani anazisikiliza mwenyewe na kuchagua moja moja kwamba ipi ianze, ipi ifuate, alafu ipi anamaliza nayo. Hivi inawezekana akapanga mpenzi wako ama anakuwa ameingilia issue za management? Sasa hii imetokea kwa Paula akiwa na mpenzi wake MARIOO, alafu Paula akawa anasikika akimwambia MARIOO kwamba aachie kazi nyingine, huku MARIOO akiwa anamwambia tayari ameachia ngoma juzi tu, inakuwaje tena niachie ngoma nyingine? Lakini Paula akawa anang'ang'ania kwamba MARIOO aachie kazi nyingine.
Toa hizo zingine zote zimesha hit.
Nimetoa si tomorrow, imetoka juzi tu.
Imesha hit, toa nyimbo mpya. Unakaa na nyimbo zote hizo za nini? Tena nyimbo kali.
Ngoja kwanza wape pumzi, utawaua.
Toa bwana.
Ah.
Umesikia?
Mhm.
Toa nyimbo. Nyimbo kali sana, unakaa nazo ndani za nini?
Sasa tomorrow imetoka juzi tu.
Niko serious.
Tomorrow imetoka lini kwani?
Imesha hit bwana.
Ah. Ah.
Toa mpya.
Okay.
So hayo ndo maneno ambayo alikuwa Paula anamwambia MARIOO kwamba aachie kazi nyingine, lakini pia MARIOO akawa kama vile unajua unakaza huku unalainisha. So inawezekana pia tutarajie kazi nyingine kutoka kwake MARIOO, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake MARIOO katika Insta story aliandika pale akasema kwamba kama nilivyoahidi mwaka huu hit ni nyingi kuliko maelezo, afu siongei tena, kila mwisho wa mwezi jiwe, yani siongei tena. Alafu akaweka ka emoji pale ka kufunga mdomo, yani hataongea tena isipokuwa ni ngoma baada ya ngoma. So mwisho wa mwezi huu tutarajie kazi mpya kutoka kwake MARIOO. Lakini pia wote tunafahamu vile ambavyo MARIOO akiamua kuachia kazi, kazi zake zinakuwaje, si ndio? So tutarajie kitu kikubwa kutoka kwake MARIOO. Je, swala hili la kuachia ngoma kila mwezi ni mpango wake yeye na management yake, ama ndivyo kama ambavyo Paula amekuwa akimwambia MARIOO aachie kazi? Bwana, mimi sijui chochote hapo, tusubiri tu kazi kutoka kwake MARIOO. Lakini pia endelea kuifuatilia Bongo Digital TV, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.